Kocha mkuu wa Mamelodi Rhulani Mokwena unaambiwa bwana ameizungumzia Yanga baada ya mechi yao, yani juzi baada ya mechi yao ya Super Sports ya ligi kuu kumalizika. Hivyo basi Mokwena aliulizwa juu ya mechi, yani juu ya draw iliyochezeshwa na kupangiwa Yanga. Majibu yake yalikuwa haya. Lakini kabla hatujafika mbali zaidi, yani hatujaendelea mbele zaidi, na kuomba usubscribe kama ndo mara yako ya kwanza kupita katika peji hii, yani usubscribe kwenye channel yetu Apollo Media. Lakini kama umekwisha subscribe tayari na ni mdau wetu, basi shout out kwako. Unaambiwa Mokwena alizungumzia Yanga sio kama ni timu mbovu wala sio timu ya kubeza, kwani Yanga nao wamejipanga na wako makini. Alichokisema Mokwena ni kwamba wamejipanga, lakini wataingia kwa kucheza, yani sio kwa kujiamini kwa 100% kwamba tunaenda kuchukua point tatu, kwani Yanga sio timu mbovu na sio timu ya kubeza. Ni mara ya kwanza kuja Dar es Salaam, ni mara ya kwanza kuja Tanzania. Hivyo basi yani hawako na confidence ya 100% kwamba tunaenda kuchukua point, bali tunaenda kupambana, yani tunaenda kucheza na timu kubwa, sio timu ya kubeza. Unaambiwa bwana Mokwena alichokifanya siku hiyo ni aliingia kwenye account YouTube, yani kwenye channel ya Yanga, ili mradi kupitia aone anakwenda kucheza na timu ya aina gani, yani timu iliyoko vipi. Ndivyo basi alivyotoa majibu yake ya kwamba Yanga sio timu ya kubeza. Ameangalia historia kidogo ya Yanga na kiukweli ukiangalia Yanga imekuwa ikiwafululiza sana raia kuwagongesha 5 7, mani goli ni kama zote. Unaambiwa bwana sio poa. Hivyo Mokwena kiufupi kama ameingia upepo baada tu ya kupitia hizo mechi na kupitia clip za wachezaji wa Yanga. Lakini unaambiwa bwana Mokwena sio kwamba ameteteleka kivile, lakini tu amemheshimu mpinzani. Yani sio kwamba anamuogopa labda mpinzani, ila amemheshimu. Na ukirudi kwa upande wa Yanga, alichokisema Gamondi ni kwamba sio kwamba anamuogopa naye pia mpinzani, ila bali ni anamheshimu, na game ndivyo inavyotakiwa. Yani usiende kwa 100% kuwa anaenda kumfunga mtani, yani naenda kumkalisha mpinzani moja kwa moja, unajiamini. Ukifika yani ukienda kama hivyo kwenye mechi yoyote ile, lazima utokomee, yani lazima upotee. Lakini kwa upande wa Young Africans hawajaenda kizembe, hawajaenda na lengo hilo, wameenda kwamba tunaenda kupambana na timu kubwa, kwani Mamelodi ni timu kubwa, sio tu timu kubwa, ni timu kubwa Afrika na South Africa kiujumla. Yani South Africa ni timu kubwa na Afrika kiujumla. Mamelodi ameanza kushiriki haya mashindano muda mrefu na sometimes mpaka amechukua ubingwa, lakini Yanga ndo mara ya kwanza kufika haya kwenye hatua ya robo finali. So unaambiwa bwana, kwa upande wa Yanga yao wao ni mechi kubwa na ni mechi ya kihistoria, hivyo wanakwenda kupambana ili mradi kuitetea jahazi, yani jahazi lisizame, liendelee kuelea ili mradi wafike safari wanakokwenda. So poa bwana, mechi itakuwa ni ngumu sana. Mechi itakuwa ni kati ya tarehe 30 na 31 kwa Mkapa, yani mechi itakuwa itachezwa mara mbili, tarehe 30 na tarehe 30, yani kati ya hizo tarehe mbili mechi itapigwa kwa Mkapa. Baada ya kwa Mkapa mechi marudiano itakuwa ni South Africa, yani inamaanisha South Africa huko upande wa Mamelodi. So poa basi, kwa mashabiki wa Yanga tukutane kwa Mkapa ili mradi tukapate burudani, yani tukaisapoti da Young Africans. Alichokisema Gamondi ni kwamba anahitaji tu sapoti za mashabiki na wadau wa Yanga ili mradi kuifikisha, yani timu kuipa sapoti, na yeye hana wasiwasi, ila anahitaji sapoti yenu mashabiki. Je, kama shabiki wa Yanga unaweza ukanikomentia hapo unachoona ni nini, yani maoni yako ni nini juu ya mechi ya robo finali kati ya Yanga na Mamelodi. Unaambiwa bwana hivi, usisahau kulike pia kushare hii video, pia kikubwa zaidi usije ukasahau kusubscribe ili mradi tufikie 100K na tuendelee kupata updates mbalimbali pamoja na zote kwa uhakika na kwa weledi zaidi. Naitwa Apollo Mwamba Voice.